Mungu ajalie muwe ni wenye kusikia na muwe ni wenye kufuata. Lakini pia na wengineo kwa hali ambayo tulionayo sasa ya mitandao na kadhalika, mara watakapoona ujumbe huu, basi Mungu ajalie wawe ni wenye kusikia na wenye kufuata. Si vinginevyo, radhi za Mungu zinapatikana katika mtu kuwaridhisha wazazi wake wawili. Wasakhata Allah, na ghadhabu, machukizo, hasira za Mungu zipo kwa watu ambao wenye kusali sana, wenye kufunga sana, wenye kutoa sadaka sana, wenye kwenda hija sana. Fi sakhta alwalidain, katika mtu kuwaudhi, kuwabughudhi wazazi wake wawili, ndipo palipo na hasira na ghadhabu na chukizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapomridhisha mzazi wako ndipo unapopata radhi za Mungu na ndipo maisha yako yanapofunguka na ndipo unapopata msaada wa Mwenyezi Mungu. Unapomkasirisha au unapowakasirisha wazazi wako wawili, ndipo unapopata machukizo na hasira za Mwenyezi Mungu. Unapopata radhi za Mungu, maana yake mambo yako yanafunguka, dunia yako imekunjuka. Na unapopata hasira za Mwenyezi Mungu katika kuwaudhi wazazi wako wawili, maana yake dunia yako inakuwa ni jela yako. Kiongozi wetu Mufti wa Tanzania na Shekhe Mkuu Daktari Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali, Mungu amempa ilham ya kuyatazama haya, akatengeza kitabu. Jina na anwani ya kitabu hicho kinasema Mmomonyoko wa Maadili, Nani Alaumiwe? Wamediriki Tanzania hii kuchukua picha ya Mheshimiwa Rais, kijana mdogo, akasema maneno machafu ya kujiaminisha kwamba yeye ndio yeye, na akatangaza kwamba mimi time yoyote nakufikia popote pale ulipo, na akaitia picha moto, picha ya rais. Na sisi viongozi wa dini tumenyamaza. Niwahimize, niwasihi waumini, tumeweza kusali sala ya Ijumaa hapa kwa kusikiliza hotuba, tumesali sala ya Ijumaa hapa kwa kuweza kutekeleza rakaa mbili, lakini baada ya kusali sala ya Ijumaa tumekaa hapa kwa utulivu, mnanisikiliza nini nazungumza. Sasa wito wangu, jukumu letu sisi, kila mmoja kwa nafasi yake, bila kuwa mshabiki wa chama fulani, tuhakikishe tunalinda amani ya nchi. Kwa hivyo ujana wenu mtumie vizuri, si kila kinachoingia. Kuweni wasikivu, wasikilizeni viongozi wenu vijana, wasikilizeni wazee wenu vijana. Hakuna mzazi anayeweza akakubali mtoto wake aangamie. Kwa hivyo vijana, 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 dumuni na ibada, rudini kwa Mungu, lindeni maadili ya Kitanzania, ilindeni amani hii ambayo sisi leo tupo hapa, tumetoka kusali kwa salama na amani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ampe upeo wa kufikiri, ampe washauri walio wema, asimpe washauri walio wabovu ambao wanaweza wakaliangamiza taifa letu. Ampe washauri ambao wanaweza kuwa na machungu ya taifa hili, kuwahurumia wale wanyonge ili waweze kutendewa haki. Mwenyezi Mungu ajalie atupe uhai ulio salama na atupe mwisho ulio mwema, ajalie makaburi yetu baada ya kufa kwetu yawe ni mabustani miongoni mwa bustani ya pepo. Wallahu waliyyu tawfik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama Sheikh alivyoongea, inatupasa na sisi vijana tubadilike, tusiingie kwenye haya mambo.
Tukaingia kwenye haya mambo mmomonyoko wa maadili, na inatupasa sisi tuwe imara na tufuate maelekezo yao, tuwasikilize viongozi wetu na kuwatii. Ndio ninachowashauri vijana wenzangu.